Yaani kwa nini watu wengi hawapendi kukaa na wenye nyumba? Wewe kwanza unapopanga unakaa na mwenye nyumba?
Hapana, shida ni kwamba mtu anataka uhuru kwa sababu mwenye nyumba atakuwekea vipengele vingi.
Kama vipi sasa? Kwani mwenye nyumba si binadamu na wenyewe?
E, ni binadamu lakini sio mtu anataka uhuru. Kwamba anaweza kuambia bwana usimwage maji kwenye karo, lakini sio akili za kujiongeza kibinadamu.
Umejisahau asubuhi umeamka na akili za usiku.
Tayari ushamtibua mwenye nyumba na maana wengi hawapendi.
Hayo hapo.
Ni hivyo tu.
Au sio? Eti mwanangu ishi ikoje?
Kama alivyosema.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Makongo Juu.
Makongo Juu. Unapokaa mwenye nyumba yuko hapo hapo?
Yupo hapo hapo.
Na unaishi naye fresh?
Eh.
Uko poa, ana noma yani.
Hana noma.
Sasa mbona watu wanasema yeye anawakosesha uhuru, wewe unakosa uhuru?
Mi
Nchi ilipata uhuru 1961.
Sikosi uhuru, sema inategemeana na mwenye nyumba moyo wake.
Koje yani kwa inategemea pia na mwenye nyumba.
Eh.
Wewe huyo mwenye nyumba yako kijana mzee?
Ni mtu mzima.
Mtu mzima.
Eh.
Hana noma.
Hana noma.
Lakini wewe umeoa.
Nimeoa na watoto.
Ila wewe ungekuwa hujaoa, ingekuwa noma ungeiona. Huyo angekuwa hajaoa angeiona noma.
Angeona shida.
Angeiona shida. Kwa sababu wale nasikia vijana ambao hawajaoa ndio wanakuwa wanazinguana nao.
Sana sana.
Unadhani kwa nini hiyo?
Mambo mengi, najua kijana wewe mwenye nyumba labda hatopenda kubadilisha wanawake, leo umeongeza huyu kesho umeongeza huyu, unajua. Sasa kwa kijana ambaye hajaoa hiyo ni kawaida. Leo atakuwa na huyu, mahusiano yamevunjika, atakuwa na mwingine. Sasa kwa hiyo inakuwepo vitu kama hivyo. Sasa mwenye nyumba yote hawezi kufurahia kitu kama hicho. Kwamba nyumba yake inageuza kama dangulo. Mtu hawezi kufurahia kitu kama hicho yani.
Kwa nini vijana wengi hawapendi kukaa kwenye nyumba ambazo mwenye nyumba yuko hapo hapo?
Kutokana yani na mazingira tu, kwa sababu kila siku ukiamka mwenye nyumba ukikutana naye unajua sometimes unakuta ndo hivyo kama anakudai mwisho wa mwezi na nini. Hasa ukikutana naye unakutana naye mwenyewe unajua na ile aibu na woga nini, si unajua anaweza akakuibisha mbele ya nani majirani wenzio
Jirani nini, afu unakuta pale jirani kuna dada mmoja hivi unamkubali kinyama yani.
Afu unajikuta ile ukidaiwa yani pale unakuta
Dada naye kajua kama nadaiwa. Alafu dada ana wigo wigo wigo.
Afu kakukubali kinoma.
Nadaiwa. Na majojo unadaiwa. Kwa nini watu hawapendi kukaa kwenye nyumba ambazo mwenye nyumba naye yuko hapo hapo?
Ogopa sana mwenye nyumba kawa hana hela. Afu cha pombe. Kila muda. Yaani nataka awe tu kila muda atakuja kugongea ngongongo.
Bwana.
Naomba 30,000 utakata mwezi wa kuja. Kata unamdai miezi 6 ijayo.
Utazani umepanga peke yako.